Wamefanya kazi nzuri, wamepambana, jasho na damu wametoa ili kuhakikisha kwamba wanapata matokeo mazuri. Inshallah wamepata matokeo mazuri. Leo nazungumza nanyi waandishi wa habari, Simba yuko kileleni kwa maana anaongoza ligi ya NBC. Kwetu limekuwa jambo jema, kwetu limekuwa jambo zuri. Lakini umesema kwa nini Simba kipindi cha kwanza amepata magoli matatu, second half hakupata goli lolote? Mimi naamini kwamba mchezo wa mpira wa miguu ni mchezo wa mbinu sana, ni mchezo wa mahesabu makubwa. First half mwalimu alikuwa ameshamaliza game, second half ameambia vijana tuende tukacheze tuka relax ili kuona namna ambavyo tunalinda ushindi wetu kuondoka na point tatu.
Na pia tumemwona Kapombe akitoa assist katika zile goli tatu. Kwa kweli Kapombe unamwongelea vipi?
Moja katika mabeki bora anazungumzia katika miaka 12 iliyopita kwenye ligi ya NBC, lazima umzungumzie Shomari Kapombe. Uwepo wake ndani ya Simba sio bahati mbaya, kwa sababu uwepo wake tunajua kwa sababu ya ubora wake. Kwa hiyo kikubwa sisi tunaamini uwezo wake ni mkubwa, itaendelea kuisaidia Simba na ndio maana yuko Simba. Kwa hiyo hiki ambacho tulichokifanya mimi nafikiri ni mwendelezo tu. Moja katika timu mkifanya assessment nzuri inaongoza mabeki wake kutoa assist kwenye ligi ya NBC, basi unakwenda kuzungumzia Simba Sports. Kapombe ana assist na naamini ana goli. Shabalala ana assist na Shabalala ana nini? Ana goli. Kwa hiyo moja alichokifanya ni maagizo na ubora waliokuwa nao ili kuhakikisha wanakuja kuipambania Simba, kuisaidia Simba inapata matokeo.
KISUGU, ligi imekuwa na utofauti sana. Leo anakaa Yanga, kesho anakaa Simba. Leo anakaa Simba, kesho anakaa Yanga. Pengine tuzungumze kwamba baada ya Simba kukaa tena kileleni ndio nitolee hii, au kuna siku tutegemee kwamba mambo yatabadilika tena?
Kwanza lazima nikiri tumekuwa na ligi bora sana. Tumekuwa na ligi ya ushindani mkubwa. Na hii ndio maana halisi ya nini? Ya ligi. Leo tulipokwenda kuambiwa kwamba Watanzania tuna ligi bora katika bara la Afrika, maana yake ndio hii. Lakini huwaga siku zote nasema kuna safari iliyokuwa na mwanzo lazima iwe na mwisho. Sasa wa mwisho ameshapatikana kukaa katika kilele cha ligi ya NBC. Kwa hiyo mimi naamini kwa namna ambavyo timu yangu inavyoona, kwa namna ambavyo mipango na mikakati iliyopo kuhakikisha kwamba Simba tunakuwa mabingwa, siamini kwamba tunaweza kuteremka pale. Kwa hiyo tutaendelea kupambana sisi kama mashabiki, tutacheza pati yetu, wachezaji wa Simba na imani watacheza pati yao, Tiko Bench atacheza pati yao, viongozi wa Simba watacheza pati yao ili kuhakikisha mikakati na mipango ya Simba inakwenda kufanyaje? Inakwenda kukamilika inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, kwa sababu khairi min Allah, shari min Allah, tutaendelea kukaa kileleni mpaka ligi ya NBC inakwenda kumalizika.
Okay, Ahoua pia amekuwa na consistency nzuri ya kufunga na leo amefunga. Kwa kweli labda unamzungumzia vipi Ahoua?
Hawa ni mchezaji mzuri. Waandishi nyinyi mmewaambia Watanzania kwamba huyu ni MVP wa Ivory Coast. Maana yake kuwepo Simba hakuwepo kwa bahati mbaya. Talent, uwezo mkubwa aliokuwa nao. Leo unaposikia MVP kutoka Ivory Coast lazima umpe katika heshima yake. Kuna watu wachambuzi katika nchi mimi nawaheshimu sana. Wanategemea mchezaji ili awe bora apige kanzu, apige tobo. Kama utasubiri kanzu na tobo kwa huo huwezi kuona. Kama unasubiri au achukue aweke kwenye nyavu au atafanyaje? Utamuona. Kwa hiyo mimi naamini ni mchezaji mzuri. Ni mchezaji ambaye ukimwangalia leo anaweka goli la 8, ana assist zaidi ya 5, amehusika zaidi ya magoli 13 ya Simba Sports. Kwa hiyo mimi naamini ni mchezaji mzuri na ndio maana akawapo katika klabu ya Simba.
Okay, baada ya kelele nyingi sana Chasambi leo amefunga. Kwa kweli labda unamzungumzia vipi? Maana
Moja katika wachezaji bora kabisa Ladack Chasambi. Na mimi naamini tegemeo la taifa hili kwa baadaye national team tutakuja kumtegemea Chasambi. Leo ameonyesha ukubwa wake Chasambi. Amepitia katika kipindi kigumu sana cha siku tatu hizi ambazo kilizopita. Mimi naamini baadhi ya mashabiki waligawanyika, ambao mimi naamini mashabiki wale Mkulule.
Mligawanyika mashabiki.
Mkulule kwetu sisi Wandengereko kule kuna samaki wanaitwa ndobe. Maana yake akitangulia mbele akipita kwenye mkululu hivi, kila mmoja anafanyaje? Anapita katika hiyo nafasi. Si umeelewa vizuri? Kwa hiyo kuna baadhi ya watu mimi naamini waliingia katika kuipenda Simba katika kipindi cha mafanikio, lakini unapoingia katika mpira lazima uwape. Naipenda Simba Sports, niko tayari kwa lolote. Kusuruhu, kufungwa na kushinda. Moja ya viapo vya mpira lazima uvikubali. Kwa hiyo kilichotokea kwa Ladack Chasambi ni moja ya mistake kwenye football. Kwa hiyo sisi wana Simba tulipaswa kwenda kumjenga Chasambi na kumpa support Chasambi ili kuona namna ambavyo anarejea katika ubora wake. Leo Chasambi amewafundisha watu mpira. Leo Chasambi amewafundisha watu ya kusema. Juzi kama ulikuwa nafasi ya kumtukana, leo unamwambiaje? Unamwambiaje mwandishi?
Nisamee.
Leo unamwambiaje?
Unamwomba radhi.
Nawaomba sana mashabiki wa Simba. Niko chini ya miguu yao. Wakikaa kuna muda wakiona wamewekeleka, kwa sababu mpira mchezo wa hisia. Kuna jambo likitokea likimuuma, basi akimbilie chumbani mapema, ajifungie, asiongee na waandishi wa habari, akaja karibu.
Bana KISUGU, the Catalyst Elie Mpanzu mara nyingi sana amecheza mpira, lakini leo amelianza sasa ligi kuu Tanzania bara kwa kufunga bao. Wewe unajua takwimu, unajua mpira, umekaa kwenye mpira kwa muda mrefu, lakini pia ni shabiki wa Simba ambaye pia ukinyoka unanyoka kweli. Mpanzu vipi?
Moja katika winga bora nimefanya assessment, sina mashaka, naongea kokote, mtu anataka kabisa aje Afrika Mashariki na Kati, winga bora Elie Mpanzu kwa sasa.
Kuna Pacome hapa.
Nasema hivi, moja ya winga bora katika Afrika Mashariki na Kati kwa sasa Ni Elie Mpanzu. Na huyu hiki ambacho nilichokionyesha, hiki ambacho nilichokionyesha, mimi najua ni 25% za Elie Mpanzu.
Kuna Maxi.
Tumuombee dua kwa Mwenyezi Mungu asipate majeraha ili alete burudani zaidi brother.
Goli lake limekusisimua.
Goli limetufurahisha kwa sababu kwenye mbili ukiongeza moja na kwa ngapi? Tatu. Kwa hiyo sisi Simba lazima tufanyeje? Lazima tufurahi. Lakini ukiachilia goli bora namna ambavyo alivyofunga, mimi mara nyingi naangalia performance ya mchezaji mmoja baada mwingine. Leo mmemuona mnamzungumzia Mpanzu kwa sababu Simba kafunga nini? Goli. Lakini mimi naamini ukiangalia mzunguko wote wa pili toka Mpanzu asajiliwe, mchango wake umekuwa mkubwa sana kwenye Simba Sports. Kwa hiyo mimi naamini ana uwezo mkubwa na uwepo katika Simba sio uwepo wa bahati mbaya, Sheikh.
Pengine kumsubiria na kumsajili mapema ndio hichi kinacholipa kwa sasa.
Yes, ndio hiki kinalipa na naamini kuna makubwa anafanya. Na moja leo naweza nikawajeuri nikasema bila wasiwasi wote na bila kuogopa, tukimtumia Elie Mpanzu, spirit iliyokuwepo katika Simba, Simba tunakwenda kuwa mabingwa wa shirikisho barani Afrika.
Tarehe 20 draw inapangwa lakini.
Simba tunakwenda kuwa mabingwa wa shirikisho barani Afrika. Ngoja nikupe takwimu ndogo.
Mwaka jana ulisema hivi hivi.
Mzaramo kule anakuchungulia
Nakupa takwimu ndogo.
Mwaka jana ulisema hivi hivi.
Mzaramo.
Nakupa takwimu ndogo sana. Kwenye timu 8 zilizobaki kwenye shirikisho, kwa maana ya robo finali, ukiachia Zamalek ya Misri kwa ubora, kwa lenki za CAF, namtaja Simba Sports.
Kuna Berkane pale.
Nenda kaangalie kwenye lenki, sio mimi shehe. Nenda kaangalie kwenye renki. Huo ndio ubora wa Simba. Na Ally Kamwe aliwafundisha watu, walisema Simba bora. Sisi tunakwenda kukata kichaka ili sisi tuwe bora kuliko wao. Alisema kusema kichaka maana yake walishindwa kukikata. Maana yake ukishindwa kukikata kile kichaka, nani anaendelea kuwa bora? Si bora.
Okay, pia
Kwa hiyo kwenye CAF Confederation Cup unamuogopa Zamalek.
Yaani nimezungumzia kwamba ni wakubwa wenzetu. Rejea kwenye kupanga makundi. Rejea kwenye kupanga makundi.
Makundi.
Simba aliingia kwenye poti 1. Maana yake unapoingia poti 1 ni nini?
Wewe mkubwa.
Si wakubwa shekhe. Kwa hiyo Zamalek ni wakubwa wenzetu, waliobakia yoyote. Chagua jembe sio?
Mkulima.
Weka tarehe 20 yote atakayekuja turuka naye.
Bana, lakini tumalizie sasa upande wa pili, kocha wa tatu sasa huyu anaingia kutokea kwa Singida Black Stars, wanamchukua, anakuja kufanya kazi, anaanza na suruhu dhidi ya JKT Tanzania, nyie mnapata matokeo. Ni kocha ambaye we ni mtu wa mpira bana Kisugu, tuambie kwenye hili.
mbona unacheka?
Siamini kama miezi mitatu mbele ijayo huyu kocha kama tabaki.
Yupi?
Kwa nini?
Moja, mimi naamini kwa namna ambavyo Yanga walivyo, wao wanajiona wakubwa. Lakini kama kweli wao wanajiona wakubwa, siamini aina kocha aliyokuwa naye kwamba anaweza kuipeleka Yanga pale ambapo inapostahili kwenda.
Huyu kocha
Huyu kocha, waandishi hamtaki kusema, sijui kama mjui, ana miezi miwili yuko Tanzania.
alikuwa wapi?
Alikuwa yuko Singida. Mmoja katika watu waliohusika kumpokea ni mwalimu, ni mimi, siku ya Simba inacheza na Singida katika uwanja wa Liti. Hivi kocha bora anaweza kukaa miezi mitatu sehemu anafungiwa kama mwali?
Sasa alikuwa ligi imesimama?
Sawa, ligi imesimama, ubora wa kocha watu wanamtafuta yuko wapi? Amekuja Saidi yule, japokuwa ndo mapachu papachu, tia mchuzi pangu bakavu. Simuona watu wamemchukua.
Saidi?
Kuna mzungu anaitwa nani? Saidi.
Yule ni Siadi.
Saidi shekhe, acheni maneno yenu kuongeza herufi.
Siadi.
Kwa hiyo mimi siamini ni mwalimu.
Anaitwa nani?
Ni mwalimu na ana uwezo, lakini naamini sidhani kama mchaka mchaka wa ligi yetu anaweza akaiweza.
Kwa Melody sio mwalimu. Melody kocha huyu wa Yanga wa sasa.
Nasema ni mwalimu na ana vyeti. Lakini unapokuja kwenye ligi bora kama hii, siamini kama anaweza kuweka mchaka mchaka wa ligi yetu.
Tutegemee anaweza kazungumzia kwamba intensity.
Kikubwa nyinyi tegemeeni miezi minne hawezi kufika shekhe. Kwa jana nilipoona pale substitution zile ambazo anazozifanya pale, unamtoa striker ambaye unajua timu hii striker ni huyu anafunga goli 9, wewe ndo unamtoa unaingiza mtu tia mchuzi pangu pakavu, unategemea nini?
Kwa tarehe 8 shughuli kwenye dabi.
Sasa lakini atafika.
Tarehe 8 sema jambo moja tukiwakuta.
Kwenye dabi.
Sisi sio vilima. Sisi ni people.
Mtakutana. Asante sana Kisugu.
Na wao wanasema hivyo hivyo na wao pia.